Ehe,
Haya, katika heka heka mtaani siku hii ya leo nilikuwa nimeenda mjini Nairobi, na kama ilivyo kawaida ukiingia hood, ukiingia in your hood unakutana na maboys, mna hang out nini, mna chill, you know what, mna catch up.
Eh. Hood. Eh. Mabeste. Mm. Mm. Mnabangaiza, mnakaa pale arosto kiasi nini?
Hatubangaizi, tuna chill tu, tuna hang, tuna catch up nini nini, thank you mwelekezi, tuna waste time, 'cause that's what normally happens a lot ukikutana na mabeste hivi hala.
Mm. Yeah. Ndio hiyo kubangaiza, mna waste time. Eh.
Kwa hivyo tuna alafu pia kuna kuwa na tu story tuwili tutatu. Sasa kuna story pale, mmoja wale ambao tulikuwa nao pale, rafiki yangu Wagige, tulikuwa Wangich.
Za uongo uongo nini? Shura, shura. Eh. Wagige. Okay. Okay.
Kuna mmoja rafiki yangu alimpatia story ilinifurahisha tena sana, nikashindwa if it was you in this particular situation unaweza ukafanya nini?
Mm.
Sasa alikuwa ananiambia ya kwamba mke wake alimtishia juzi usiku tu.
Mm. Mm. Akamtishia nyau.
Huh? Wewe na wewe kumtishia nyewe tena kufanya nini?
Si unajua kama vile mtoto pengine anasumbua hataki kula, unamwambia nitaita nyau, nitaita nyau, nyau, alafu katoto kanalia kanaanza kukula. Ndio alitishia hivyo, alitishia nyau ama alitishia?
Sasa alitishiwa na bibi yake usiku usiku tu, jambo ambalo it was unexpected, but as you encounter a situation, two things normally happen.
Eh. Mm.
Either you approach it head on,
Yes.
either you approach that situation head on, or you do like a what?
Approach it head on
Like a what? You do like a ball.
and bounce.
Thank you. Away from that particular situation. Huyu beshte yangu anaitwa Steve.
Yeye alidu vipi?
Anaitwa Steve. Wife yake anaitwa Jackie.
Eh. Mm.
Wamekula dinner, wamerelax pale. They just married.
Mm. Mm.
Kitu 8 months into the marriage. Kwa hivyo anasema hii hata imemfanya akaanza kurethink sana about his marriage and the whole situation about being married.
Mm. Eh, the situation.
Yeye anaitwa Steve, wife yake anaitwa Jackie.
Mm. Ehe.
Sasa Steve wamemaliza kukula.
Mm.
Wife amemwambia nimeenda kupumzika. Wife akaenda kulala.
Mm.
Steve akabaki pale akachekicheki ka movie alikuwa ameweka, alikuwa ndio amechukua tu series tu kali imetokea juzi.
Mm. Mm.
Inaitwa 24 Legacy. Ndio alikuwa tu ameweka.
Eh, ndio ameiweka tu pale.
Anasema ndio alikuwa amekula mpaka season 4, episode 4, ndio alikuwa sasa anaingia episode 5.
Mm. Eh, aha.
Ushaniona? Akasikia kabaridi.
Aha.
Akasema wacha nichukue sweta, akapause. Wacha nichukue sweta kwanza, akadebate nichukue sweta ama niweke chai.
Mm. Mm. Mm.
Chai ama sweta. Nichukue sweta ama niweke chai ama niweke chai alafu nikachukue sweta.
Ama zote mbili. Mm.
Wacha nikachukue sweta juu sweta iko ndani, alafu nikuje nikimalizia na kuchukua alafu sasa ni
Mm. Chai. Ushikanishe zote ukuje sitting room.
upige nini?
Play.
Thank you. Akasema wacha aendee sweta. Wife si amelala.
Mm.
Akaenda kwa room. Akafungua mlango wa bedroom. Pole pole tu, hana in fact hata hataki kuamsha wife.
Mm.
Ni ile ya pole pole.
Mm. Kwinyo.
Pole pole.
Eh.
Akawasha taa. Ta.
Akawasha taa.
Akaswitch.
Sasa si ndio atamwamsha akiwasha taa. Angewasha kamulika, angewasha kamulika mwizi, kamulika mwizi.
Ataonaje sweta? No, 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 no. Ataonaje sweta? Mulika mwizi gani?
Ama taa ya sitting room itamulika mpaka bedroom.
Bedroom iko huko, sitting room iko huko.
Angewasha kamulika mwizi.
Akawasha taa. Taa ikawaka.
Mm.
Katika hali ya kuwasha taa, akienda kugeuka kwa bedroom, kitu ikamwambia dhamira.
Mm. Dhamira. Eh.
Dhamira yake ikamwambia, hebu angalia bibi yako.
Eh. Eh. Akageuka.
Akageuka. Ile tu akifungua tu kabati, dhamira ikamwambia, hebu angalia bibi yako.
Mm. Ndio dhamira.
Akageuka dhamira ikamwambia angalia akageuka akaangalia bibi.
Eh. Angalia bibi. Mm.
Kuangalia bibi akakuta bibi amemwangalia macho konde, amefungua amekaza kwake, ako hivi.
Amekodoa kodo.
Bibi amelala
Eh. Amelala but her eyes are wide open.
ai wide na anamwangalia na amekaza kwake, ako hivi.
Ushaona ile The Exorcism of Emily Rose?
We sijaona hiyo lakini we mstaki.
Hiyo you watch.
Amekaza kwake.
Watchini hiyo The Exorcism of Emily Rose inakaa hivyo. Alikuwa akilala na kodoa macho hivi.
Nani aka sasa Vile alikutana na macho yake kwanza akaangalia kabati, akashtuka, akashindwa, he, nini?
Akaanza kujiuliza maswali akijijibu.
Nini? Ni nini huyu?
Has she ever slept like that?
No, never. Never ever. This is the first time.
In the 8th month.
Imagine.
Nichukue sweta, nitoke, nimwongeleshe, nimuignore.
Akasema wacha nigeuke nimwangalie tena. Akageuka, akamwangalia. Akapata bado ako hivyo hivyo tu.
Mi ningetoka mbio.
Amemwangalia, imagine, na hablink. Ile inatishia ni hafanyi hivi. Ako tu.
Mi ningefanya hiyo bounce like a ball.
Hata mimi nina blink ni vile nachoka. Ako hivyo.
Eh.
Akasema ai, ama labda ameangalia tu mahali moja lakini amela.
Amelala.
Akasema wacha asonge. Sasa Steve akafanya hivi.
Macho kasonga naye.
Akasonga hivi. Bibi yake akafanya.
Woo!
Akasonga na yeye.
Akina mimi naishia.
Steve ananiambia magoti iliisha nguvu. Nikashindwa niko kwangu ama ni movie, ni horror. Akasema hapana.
Am I dreaming?
Am I dreaming? Akasema hapana, wacha nisonge kidogo towards the door.
Eh.
Akasonga songa hivi. The more anasonga, bibi anapelekana naye.
Ooh, Akirani, I am so out.
Alafu akasema amuite.
Eh.
Aone kama ataiti.
Ataitika.
Akasema Jackie, Jackie, Jackie.
Ah.
Hasongi.
Mi ningekuwa nishatoka. Niko kwa gate, niko juu ya nduthi.
Hasongi. Na amekaza macho na yeye. Akisonga anapelekana na yeye, ako tu hivi.
Ai, disaster.
Akirudi hivi anapeleka hii, aliona bana, wache sote ikae. Alizima taa toa nje.
Nje. Yeah, alichelewa.
Na huyu ni bibi yake. Your wife for 8 months. Anasema alirudi sitting room akaanza kuconsider, did I do a mistake? Did I marry? Did I hear the Lord truly? Is this the one for me?
Eh. Eh. Amenigeukia hivi.
Akaanza kujiuliza, nikalale huko ama nilale kwa chumba cha wageni? Alijiuliza maswali mengi sana that night.
Ye yuko sitting room. Mi ningekuwa niko kwa jirani. Unajiulizia maswali ukiwa kwa jirani.
Akaenda akaweka chai.
Eh.
Akaweka chai, akaenda sitting room.
Hey.
Kwenda sitting room akasema hapana, wacha nirudi niangalie Jackie. Hapana, wacha nirudi. Akarudi. Akafungua mlango pole pole, akawasha taa, ta. Kuwasha taa. Kuangalia, Jackie amelala, ako hivi.
Akiana. Mi nahama. It's okay. You live there.
Alafu akamuita, baby, Jackie, baby, Jackie.
Mi nahama.
Ati, umelala? Unataka nini? Ati, mbona ulikuwa unaniangalia? Bibi yake akamfanyia hivi. Ati nilikuwa nakuangalia saa ngapi? Ati sasa hii tu ulikuwa unaniangalia nilikuwa unataka kuniua.
Kuni mada.
Wewe kuja ulale, wacha mambo mingi wewe. Na akafuta blanketi na akalala.
Akianani silali hapo.
Yeah.
Uongo baya.
Anasema
Kabaridi.
alishinda hivi kutetemeka. Ati hiyo movie, hata ladha ya movie iliisha.
Eh.
Kachai aliwachana nako, hakupiga hata sip.
Si ndio?
Alienda tu kwa wageni, akachukua blanketi, akaenda sitting room akajifunikia, alilala hapo na mataa zote on, ya bafu ya bafu na choo na ziko kwa corridor.
Eh. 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 It is better. On.
Aliwasha ya corridor, ya bafu, ya choo, ya sitting, ya kitchen, mpaka taa za nje za security zote aliwasha.
Mi ningeongeza na CD. Eh. Ningeweka na CD ya worship iimbe on replay the whole night.
Lakini ndio maisha yake na ndio yale mambo yalimfanyikia Steve. Maeneo ya Gige, Steve unajua anapata kunicheki best yangu tena sana na wife yake Jackie, na haya ndio tunapata kuipokea siku hii ya leo katika Heka Heka Mtaani.